هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Za utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu akakuumbieni wake.
الله تعالى.
Lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, kumbuka ya kwamba ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Nasaha zetu za leo ni mwendelezo wa nasaha zetu zilizopita katika wiki iliyopita. Tulinasihiana katika suala zima la targhib fi nikahi, kuraghibishana, kuhimizana katika ndoa. Tuliishi katika makala iliyopita katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Tukaona katika aya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kaingia katika ndoa, na yeye hakuwa kwanza, bali hata mitume pia iliyotangulia imeingia katika ndoa, na kwamba kumbe suala hili umuhimu wake umeanza kwa mitume na unakuja pia kwa wafuasi wa mitume. Kwa hiyo tukaona kwamba ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe ni mfuasi unaifuata nyenendo za mitume, basi ikiwa utatimiza masharti na vigezo ambavyo tutavieleza huko mbele, basi itakupasa kuingia katika ndoa, uwe mwanamme uwe mwanamke. Leo tunaingia katika sehemu nyingine katika suala la targhibu fi nikahi. Vijana wengi wanashindwa, wanaogopa, wanafanya hofu kuingia katika ndoa kwa sababu tu maisha, kisingizio cha maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia mababa na wasimamizi wa vijana, kuambia vipi? Wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale wasiokuwa wanandoa miongoni mwenu. Al-ayama tukija katika lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema wajane, lakini hapa sio ujane katika ule ambao kwamba umezungumzwa katika milugha ya kimazoea kwamba mjane ni aliyekwisha kuingia katika ndoa halafu labda akatoka. Lakini hapa al-ayama jamu ayim, akiwa mmoja, maana yake ni yule aliyekuwa hayuko katika ndoa, awe mwanamke awe mwanamme. Akiwa mwanamme hana mke, huyo anaitwa ayim. Akiwa mwanamke hana mume, huyo anaitwa ayim. Ni sawa alishawahi kuingia katika ndoa au hajawahi kuingia katika ndoa. Wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale wasiokuwa na ndoa miongoni mwenu. Wasalihina min ibadikum, na wale waliowema katika vijakazi vyenu. Wa imaikum, katika watumwa wenu na vijakazi vyenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi, anaondosha hofu, in yakunu fuqara, ikiwa wao ni mafakiri, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatosheleza kwa ihsani inayotoka kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiingia katika ndoa kwa lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea hofu kwamba atakukunjulia tu riziki zako muda ambao umeingia katika ndoa kwa sababu tu ya kukusudia kutekeleza agizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndugu yangu Muislam, tukilifahamu neno hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba suala hili la kuhalalisha suala zima la ndoa ameliweka kwamba moja katika alama zake, katika dalili zake. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika dalili zake, alama zake za utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu akakuumbieni wake. Lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Hapa tutaona kwamba ni katika fawaidu nikahi, faida zinazopatikana katika ndoa ni kupatikana sakan, Utulivu kwamba watu wakiingia katika ndoa kwa kufuata vigezo, kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utulivu hapo wa maisha ya duniani ndio utaweza kupatikana, na utakapopatikana utulivu katika mnasaba wa ndoa, basi pia na uchamungu hapo ndio utaweza kupatikana. Ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo tunakumbuka kwamba masahaba radhiallahu anhum walikuwa na pupa katika kufanya ibada, walikuwa na pupa katika kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufanyaji wake wa ibada. Sasa katika hali hiyo tunaelezewa, nitataja kwa ufupi tu kwamba nisikuchoshe ndugu yangu. Siku moja kilitoka kikundi cha watu watatu kikenda katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaulizia kuhusiana na amal ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazifanya. Wakaelezwa Mtume sallam amali ibada anazozifanya wakati akiwa nyumbani. Wakasema, aina nahanu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, tayari yeye ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yale ambayo tayari hata hajayafanya. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapo, kila mmoja akaweka maazimio. Katika maazimio ambayo waliyaweka, mmoja akasema kwamba mimi asumu dahr, nitafunga mwaka mzima, mimi nitakuwa nafunga. Ukiangalia mlango wa fadhila za funga, yeye akaweka maazimio ya kwamba kwa mwaka mzima atakuwa anafunga. Mwingine yeye akasema asumu laila, mimi fausalli laila kulleha, nitasali usiku wote. Na mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi sitooa kabisa wanawake, nikapata kushughulishwa hivi. Habari zile za maneno ambayo wameyasema zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita, akawaambia, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndiyo ambao mmesema hivi na hivi. Akayataja yale ambayo waliyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa, nao wakakiri wakasema ndiyo tumesema ya Rasulullah. Akaambia, ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, kwamba mimi na hofu zaidi, ndiye mwenye hofu zaidi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mcha Mungu zaidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni mtu mwingine yoyote. Lakini asumu wa uftiru, lakini mimi nafunga kipindi fulani, halafu nakuwa kipindi fulani naacha kufunga, nakula, nafuturu. Wa usalli wa arqud, na usiku nasali na pia nalala. Wa atazawaju nisaa, na mimi pia naoa wanawake, mimi nimeingia katika ndoa. Faman raghiba an sunnati, hii ndiyo sunna yangu. Faman raghiba an sunnati, yoyote atakayechukia sunna yangu hii, falaisa minni, basi huyo si katika mimi, si katika kundi langu. Angalia ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkosoa na anaona kwamba hajatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamua kwamba yeye atajitenga na suala hili la ndoa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba kwa mnasaba huu kwamba suala la ndoa ni suala ambalo kwamba limehimizwa, limehimizwa, limehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuhimiza kwa mdomo tu, lakini pia kwa vitendo. Anasema wa atazawaju nisa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kaoa kabisa, kathibitisha kwa ulimi wake na elimu zikachukuliwa kutoka kwenye vinywa vya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni juu yangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama ilikuwa tuna hofu kuweza kuingia katika ndoa, au kama tunataka kuingia katika ndoa katika njia nyingine, tuingie katika ndoa kwa lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kuingia katika ndoa si kujiweka mbali, si kwamba kutakushughulisha wewe na kutekeleza ibada, kwani ndoa ni sehemu katika ibada. Kwa hiyo alaika ya akhi, ni ndugu yako, ni juu yako ndugu yangu kuweza kuingia katika ndoa na kuipenda ndoa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.